You here. Not me here. You will not be here. You will not know. Pakistan not here. Kenya not here. Uganda not here. How you connect? How you come to Dubai? I connect you to come to Dubai to work. You get money and go to your country. Don't stay here to make us suffer in hell like this. Why you make like this for me? Maskini أنا. أنا جت شغلي. ما أنا جت هنا أنت مدام لك. هذا بحر. في حلو هذا ما يصير. رجولي بحر هذا بانديكا. This one fake. Even for me this one is fake. هذا حقنا ما حلو، هذا ما بزين، هذا fake. This one silver fake. أنا أعرف، أنا عندنا شيء كله هذا كينيا silver، أنا عندنا كله كثير، عندنا too much if I put. أنا أعرف، أنا عندنا من السعودية، أنا أجيب فلوس بحقي كينيا. عندنا too much رجول مانيكيو عندنا، أنا black red yellow green هذا عندنا كله. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
I have managed to call the ambulance and the police. I think she'll get help. So for the Kenyan community, I think you should follow up on this.
God, guys, depression is real. By the way, nimepata watu wengi sana huwa wananiuliza mbona watu wakikuja Gulf wengi wanarudingi nyumbani kama wako, yani wanakaa kama wamechizi. And that's true. Watu wengi wanaweza go depression in this country. Kitu ya kwanza, imagine mtu akitoka nyumbani akikuja kufanya huku, tuseme watu wengine mtu anasikianga huku kuna pesa, hata yeye mwenyewe hajawahi fanya kazi ya nyumba. Alafu sasa anakuja anaanza kufanya kazi ya nyumba, ni usafi kila kitu, yani unafanyia hao watu. Yani pale the reality kwanza inakuchapa ati unafanya kazi kama house girl or house manager. Alafu kitu ingine, about the weather change ya huku, about food, about homesickness, hizo vitu zote zikichanganyikana, yani zinakuchapa vibaya sana. Alafu tena enda kwa Mwarabu mbaya akwambia hakuna kutumia simu, hutakuwa una communicate na watu. Yeye ndio atakuwa anakupatia simu ile time unataka kucommunicate na familia, anakupatia simu, anakusimamia mpaka umalize kuongea. Depression itakosa kuhit watu aje? Let me tell you guys, a lot of people go through a lot, a lot, a lot in this Gulf country. Wengi wetu ni kuvumilia, tunavumilia cause tunataka hiyo pesa. Cause ukiangalia ile maisha mtu alikuwa nayo Kenya na tena na life yenye uko nayo huku, unaona ukweli umefinyirika, but sasa at least ukiwa Kenya ulikuwa free, but pesa yenyewe huwezi pata. So inabidi unavumilia hiyo mambo yote, unateseka. Unapata wengine other peoples are going through sexual harassment. Ha? Wengine mpaka chakula hakuna kupewa, wengine wanachapwa. Mi nimesikia wasichana wengi, mtu ananiambia, boss wangu alinichapa, boss wangu alinifanyia, boss wangu alinifanyia. So a lot of people are going through a lot of challenges in here. Mambo mengi, yani depression inahit watu vizuri sana huku Gulf. Stress. Huna watu wa karibu wenye unaweza ongea na wao, hiyo simu huna, utakuwa depressed. Alafu pia stress maybe kutoka nyumbani, stress za kazi, a lot of this huwa zinafanya sana wasichana wapate depression. But all in all, God is good. Cause sasa tuseme nini, Mungu tu atusaidie. Cause one day one time, what I know, like tutarudi nyumbani and tutakaa maisha poa, we'll be happy back at home. Yeah. So guys, mkiona watu kama hawa, it's good at least mtu akirudi nyumbani mkiona ako na depression, msimuone ati sijui alienda akafanya nini, sijui ni majini, sijui ni nini ni nini, ni stress. Stress ndio zinafanya watu wakue hivi, si ati hata ni kuchizi. Wengine wanapata it's just for a time. Because hata kuna msichana last time alipatikana airport na alikuwa anaongea Kiarabu. Hiyo video tu iko hapa. Alikuwa anaongea Kiarabu, alikuwa na yani amekaa vibaya, na hivyo ndivyo alipelekwa hapo na mwajiri wake hapo airport. Let me tell you guys, huyu msichana saa hizi she's doing good na anaendelea vizuri, anatekiwa care vizuri and she's doing good, she's doing very very good. So Mkiona mtu kama huyu, it's good to take care of them. It's good to give them love. Yeah, and watu wasikue haraka kujudge, kuona watu like, ni kama mtu amechizi, like it's the end. No, it's good to take care 'cause depression ni kitu watu wana heal. Yeah, it happens for a time, na pia unapata watu wengine wakigo through the right direction, yani wakitumia vitu zenye zinafaa, maybe madawa, maybe kukula vizuri, maybe having peace of mind, unapata hao watu wanarudi normal kabisa. So guys, nawapenda sana, kuweni na wakati mwema, kindly subscribe and take care. May God be with you, may God be with us. Yeah, bye bye, take care.